Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea darasa zinazohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Leo ni moja ya sehemu ya mwendelezo wa darasa letu lililopita la faida inayopatikana katika matumizi ya dawa ya muosha fedha. Hii ni sehemu ya pili. Kwa kama hujabahatika kuweza kupata sehemu ya kwanza ya muosha fedha, basi waweza kupitia video ya nyuma upate darasa lake hilo ili uweze kunufaika dhidi ya kutambua faida inayopatikana katika matumizi ya dawa ya muosha fedha. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni video au darasa la nyuma. Kupitia video zetu za nyuma utapata kuona au kusikia pia au kujifunza dhidi ya matumizi ya muosha fedha. Leo kama nilivyoelezea hapo awali kwamba ni sehemu ya pili ya faida inayopatikana katika muosha fedha. Nitapenda kuelezea katika video hii faida ya pili inayopatikana katika muosha fedha, katika dawa ya muosha fedha. Muosha fedha kama nilivyotanguliza katika darasa lililopita kwamba ni dawa ambayo inafanya kazi kwa usahihi tena kwa uharaka zaidi, na vile vile ina majibu makubwa sijapata kuona iwapo tu utakapokuwa umefata kanuni na sheria ya dawa hiyo, yani umefata zile taratibu zake za kimsingi kabisa katika matumizi ya dawa ya muosha fedha. Sasa nitazungumzia leo kwa uchache namna ya wewe kuweza kusafisha mwili wako au kusafisha bahati ya kupata riziki, bi maana mali na uchumi au pesa, kwa wewe ambaye ni mfanya biashara au ni mtu ambaye unatafuta mali pasipokuwa na mafanikio. Tafuta muosha fedha. Kisha tafuta muosha fedha, kama utakuwa una ufahamu, unaweza ukatafuta majani yake kiasi ukayaponda, na baada ya kuyaponda, yani uyatwange katika kinu, na baada ya kuyatwanga basi uende kuyaanika ndani. Lakini katika kuanika utafute kitambaa kilichokuwa ni cheupe, uanikie juu ya kitambaa kilichokuwa cheupe, usianike juani. Hakikisha kwamba majani haya utakapoyapata na ukayaponda yakalainika, basi kayaanike ndani mwako ambapo unapoishi, kayaanike ndani ili asipigwe na jua. Lakini utakapokuwa umeanika, uanike juu ya kitambaa kilichokuwa cheupe. Baada ya kuwa umeanika dawa hii katika kitambaa kilichokuwa cheupe, utanyunyuzia mafuta uzuri. Mafuta uzuri nikizungumzia ni mafuta yenye kunukia, yenye harufu nzuri. Utanyunyuzia pale kama mafuta ya miski, kuna mafuta ya alhudi, kuna mafuta Gift of Zanzibar na mafuta mengine mengi sana yapo. Kwa utanyunyuzia pale juu katika ile dawa kabla haijakauka. Siku ile ambayo utakayokuwa umetwanga, umeweka juu ya kitambaa chako, basi unafuatisha na kunyunyuzia mafuta yaliyokuwa mazuri. Baada ya kuwa umeshanyunyuzia mafuta yaliyokuwa mazuri juu ya dawa yako, utatafuta pia na pesa za sarafu hivi kama 500, 200 na vile vile hata shilingi 1000 unaweza kupata na ukawekea pamoja katika ile dawa. Yani kipindi na kauka, basi uwe umewekea pesa pamoja katika ile dawa. Utaiacha kama siku 3 2, itakuwa ikikauka. Kama utakuwa na mazingira mazuri, uhakikishe kwamba unakuwa unaichomea udi. Yani unachukua udi wako unausimika pembeni, yani unasimamisha pembeni mwa ile dawa ambayo umeianika. Utakuwa umeweka pale. Baada ya hapo utaangalia matokeo ya ukaukaji wa dawa yako. Unaweza kuchukua siku 2, siku 3 kulingana na hali ya hewa ya mazingira kutokana na mji uliokuwa epo wewe mwenyewe. Ukishahakikisha ile dawa tayari imeshakauka, yani dawa sasa tayari imeshakauka, utachukua dawa yako utaiweka tena kwenye kinu kwa mara nyingine ya pili, kisha utaitwanga. Utaitwanga. Baada ya kuitwanga utafanya kuichekecha, yani utaichekecha sasa ili kupatikanike unga uliokuwa laini. Unga uliokuwa laini. Baada ya kuwa ushapata unga uliokuwa laini, sasa nakupa matumizi yake ya huu unga. Huu unga utafanya matumizi ya sampuli kama mbili. Tumizi la kwanza, utatafuta mafuta ya maji kama mafuta haya ya nywele ambayo inaitwa tonic. Utatafuta mafuta kama yale.
Kisha utachukua unga mchache utaweka katika mafuta yaliyokuwa ya maji ili ya kurahisishie wewe kuwa unajipaka mwilini mwako. Haya mafuta utachukua unga uliotwanga unaotokana na dawa ya muosha fedha ambao taratibu wake nimekwambia kama hivyo. Kisha ule unga utaweka katika mafuta haya ya maji, mafuta yanayotiririka, usiweke katika mafuta mgando, mafuta ya maji yanayotiririka, yani yanayomiminika. Kisha utakuwa unajipaka katika mwili wako kwa ajili ya wewe kufungua mali na riziki, kama ni mfanyabiashara au kama ni mtu ambaye unajituma kwa juhudi katika utafutaji wa pesa, basi tumia njia hii. Tumizi la pili katika hii dawa utatumia kwa njia ya kuwa unakoga. Unaoga asubuhi na jioni kwa manuizi ya wewe kufungua riziki, lakini uwe umefata utaratibu huu wa maandalizi ya dawa hii, utapata majibu yaliyokuwa mazuri sana. Na kuhakikishia ukifata utaratibu huu na ukafanya jinsi ambavyo mimi nilivyokufunza kupitia darasa hili, utapata majibu yaliyokuwa mazuri mpaka utastaajabu. Hii ni faida inayopatikana katika dawa inayoitwa muosha fedha. Hii ni faida inayopatikana katika matumizi katika dawa inayoitwa muosha fedha. Kwa hiyo ili uweze kupata majibu yaliyokuwa mazuri kupitia dawa hii, basi ni zile taratibu mimi nilizokuambia kuanzia awali, yani msingi wa awali, namna ya kuweza kuiandaa hii dawa ili wewe uweze kupata mafanikio. Ni msingi wa mwanzo kabisa kwamba fatiza vile mimi nilivyokuelekeza. Kitu muhimu ni kutafuta kitambaa kilichokuwa cheupe, kutafuta dawa yenyewe ya muosha fedha ambayo ni mti wake, utafute uweze kuupata. Baada ya hapo uhakikishe unatafuta na pesa utakayochanganyia pindi utakapokuwa ile dawa umeianika. Na kitu kingine cha kuandaa cha nne ni mafuta ya kunukia, mafuta uzuri. Utakwenda katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu, kisha utaulizia, naomba mafuta yenye kunukia, yenye harufu nzuri au mafuta uzuri. Mafuta uzuri yako mengi, kwa hiyo utanyunyizia pamoja, utanyunyizia juu ya dawa kipindi ambapo ulipokuwa unaianika hii dawa. Kufuatiza jinsi ambavyo mimi nilivyokuelekeza mwanzo mpaka mwisho, taratibu zake usiende tofauti na jinsi ambavyo nilivyokuelekeza. Hutapata majibu yaliyokuwa mazuri katika hili ambalo nililokufunza leo. Ili wewe uweze kupata majibu yaliyokuwa mazuri, basi fatiza, kwa sababu kila elimu ina kanuni zake, sheria zake na taratibu zake, na kila jambo linakuwa lina msingi, namna ya uendeshaji. Kwa hiyo hili jambo msingi wake ni huo, ili uweze kupata majibu na mafanikio ya kiuchumi kupitia dawa hii, basi hakikisha unafatiza vile ambavyo mimi nilivyokuelekeza. Lau kama utakuwa una swali labda pengine hukuweza kuelewa, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, nami nitakujibu na nitakupa mwongozo katika lile ambalo wewe utakuwa hujanielewa. Kwa leo mimi niishie hapa, ila nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zetu ili tuweze kupata jumuiya kubwa ya watu waweze nao kunufaika dhidi ya darasa ambazo tunazozitoa hapa katika channel yetu ya Dimmo TV. So mwingine ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.